Katika jioni ya leo
My message this evening
ni kwamba Bwana ni mchungaji wangu.
is that the Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Hebu tumpe makofi makubwa Bwana Yesu.
Let us give a shout of joy to the Lord Jesus. Amen.
Naomba kila mtu arudie aseme ujumbe huo, Bwana ni mchungaji wangu.
Kindly repeat this message on your own. Amen.
Kama uliwahi kuchunga mifugo,
If you've ever shepherded a flock,
unaelewa jinsi gani wanahitaji uangalizi.
you understand how much they need the care, the attention.
Umeelewa?
You understand?
Watoto wengi mko watoto wa mjini,
A lot of you children are born in the urban areas.
muelewi sana mambo ya kuchunga mifugo.
You don't understand quite well when it comes to shepherding flock.
Sisi wengine tulizaliwa huko tukakuta mifugo, tukachunga mifugo hata kabla ya shule.
Some of us were born in the interior parts of Africa. We grew there, we reared sheep and flock.
Nimechunga mbuzi, nimechunga ng'ombe na kondoo.
I've looked over sheep, cattle, and goat.
Goats.
Yes.
Yeah. Kabla sijaenda shule, nilipaswa nihakikishe nimewapeleka wamekula, na baba anakagua nikirudisha kama matumbo yamejaa hivi,
Before I went to school, I was supposed to send them out so that they can have their pasture, and Dad would always check their bellies if they're full.
na kuhakikisha ya kwamba hawapotei hata mmoja,
And to ensure that none of them gets lost.
wala hawaingii kwenye mashamba ya watu.
And they do not enter people's farms.
Unawapeleka na kuwarudisha salama.
You send them and bring them back safe.
Wakipotea unapotea huko huko, unawatafuta.
If they get lost, you get lost with them, seeking them out.
Kwa hiyo kazi ya kuchunga haikuwa nyepesi.
So shepherding was never easy.
Lakini pia mwandishi wa Zaburi hii ambaye ni Daudi
But also the author of the Psalms, who is David,
anaandika kutokana na uzoefu wa uchungaji.
he writes from his experience of shepherding.
Alikuwa ni mchungaji wa kondoo, mifugo ya baba yake, tangu akiwa kijana mdogo mpaka alipoacha kazi hiyo na kwenda kumpiga Goliati na kuanza kufanya kazi ya kuchunga Israeli.
He was a shepherd of the sheep, the cattle of his father. Since when he was a young boy, until he retired of the job and went to defeat Goliath and then became the king of Israel.
Kwa hiyo yeye alikuwa mchungaji wa kondoo kwanza,
He was a shepherd of the flock first,
lakini pia akawa mchungaji wa watu, taifa la Israeli.
and then he became a shepherd of the people, the nation of Israel.
Kwa hiyo alikuwa na uzoefu wa kichungaji.
So he had the experience of being a shepherd.
Anapoiandika Zaburi hii, anaandika Zaburi hii na picha ya kichungaji.
When he's writing down this psalm, he's writing the psalm with the image of a shepherd.
Anamuona Mungu kama mchungaji wake.
He sees God as a shepherd, his shepherd.
Anasema Bwana ni mchungaji wangu.
He says, the Lord is my shepherd.
Alikuwa katika mazingira
He was in an environment, a dangerous environment, of a needy environment,
ya hatari, ya uhitaji, lakini anamuona Mungu kama mchungaji wake.
but he sees God as his shepherd.
Na Daudi ni mwandishi mzuri wa Zaburi.
And David is a good author of the Psalms.
Hizi Zaburi ni nyimbo.
These Psalms are hymns, they're songs.
Hizi nyimbo, yeye alikuwa mwimbaji mzuri
He was a great singer.
na aliziimba, na baadaye wana wa Israeli wakawa wanaziimba hekaluni.
He sang them, and later on the children of Israel sang them in the temple.
Na hata mpaka leo wanaziimba wana wa Israeli hizi nyimbo.
And yet to this day, the Israelites sing these songs.
Ni nyimbo za ibada.
These are worship songs.
Haikuishia uzoefu wa kuchunga mifugo,
It didn't end up with his experience as a shepherd.
lakini Zaburi hii ikaandikwa na kubeba ujumbe halisi unaofunua Mungu ni nani.
These psalms, they were sung and they carried the weight of who God is, who truly God is.
Na ujumbe huo utauona ndani ya Zaburi hii.
And this message will be seen within the Psalms.
Niliamua kuchukua mambo matatu.
I decided to take 3 points.
Jambo la kwanza, mwandishi mwimba Zaburi anamuona Bwana kama mpaji wake.
The first thing, the songwriter sees the Lord as his giver, as his provider.
Ndiyo.
Yes.
Kwa hiyo mimi nataka jioni ya leo
So I want us this evening,
kila mmoja wetu
every one of us,
amwamini Bwana
to believe in the Lord
kwa ajili ya kupokea
to receive
upaji wa Mungu.
divine provision.
Jambo la kwanza nalotaka kila mtu alielewe, mwamini Bwana kama mpaji wako.
The first thing that I want all of us to understand, trust the Lord to be the provider of your needs.
Mungu atakupatia kwa wingi mahitaji yako.
God will provide in abundance all of your needs.
Na Zaburi hiyo mstari ule wa 20, mstari wa kwanza na watatu unadhihirisha huo ukweli.
And in the Psalms verses 1 through 3, it reveals this truth.
Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
It says, the Lord is my shepherd.
sitapungukiwa na kitu.
I lack nothing.
He's talking about the abundance of God's provision.
Anaongelea wingi na ujazo wa kutoa kwa Mungu.
Sitapungukiwa na kitu.
I will lack nothing.
Mungu anapotoa, anatoa package kamili.
When God gives, he gives you a full package.
Mungu hatoi akibahatisha.
God does not give betting.
Mungu yuko na vyote.
God has everything.
Unajua kuna nadharia ya kijamii, ya kisosiolojia,
There is a perception, a social perception.
ya sociological theory
There is a sociological theory
that talks about the scarcity of resources,
ambayo inaongelea upungufu wa rasilimali.
rasilimali.
Thank you.
Na watu wengi wanaamini kuna upungufu wa rasilimali,
And many people believe that there is a scarcity of resources.
na hivyo wanaishi kwa kucompete, competition.
And so they live in competition.
Wanaishi kwa ushindani.
They live in competition.
They don't see the abundance of God's provision.
Hawaoni wingi wa upaji wa Mungu.
Kila mtu anashindana na mtu mwingine.
Everybody is striving against another person.
Na hivyo msemo wa wasomi fulani wanasema survival for the fittest inakuwa ndio kitu wanachoishi nacho.
And this is the saying of some of learned fellows.
Na ndicho tunachosomeshwa huko tunapokwenda mashuleni.
And that is what we are taught when we go to schools.
Survival for the fittest.
Anastawi yule ambaye anashindana kwa nguvu.
Unapoenda shuleni unashindana na watu.
You go to school and you start to struggle with people.
Unataka wewe uwe wa kwanza ili wewe ndio upate, wao wakose.
You want to be the first so that you can receive and the others would not receive.
Huoni abundance ya Mungu anapotoa.
You do not see wingi wa upaji wa Mungu when he gives.
Na hivyo watu wengi wanaishi na hofu,
And a lot of people live in fear.
watu wanaishi na wivu,
They live in jealousy.
watu wanaishi kwa kukata tamaa,
They live while giving up hope
kwa sababu hawaoni wingi wa utoaji wa Mungu.
because they do not see the abundance of the giving of the Lord.
Mwimbaji wa Zaburi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
The songwriter in Psalm says, the Lord is my shepherd.
ananichunga. Bwana ananichunga.
The Lord shepherds me.
Katika kunichunga anatoa mahitaji yangu, na anayatoa kwa wingi kabisa, na hivyo sitapungukiwa na kitu.
In his shepherding, he provides my needs. And he gives them in abundance. And so I will lack nothing.
Waweza kumpa Bwana makofi kwa hilo?
Would you bring up a shout of praise to the Lord?
Sitapungukiwa na kitu.
I will lack nothing.
Utakapoanza mwaka huu, anza na mtazamo huo.
As you begin this year, begin with this ideology.
Anza na mtazamo huo.
Begin with this perception.
Sitapungukiwa na kitu.
I will lack nothing.
Hivyo hautaanza kushindana na ndugu yako.
And so you will not start to strive with your friend.
Ukienda kufanya biashara, haushindani na wafanyabiashara wenzako.
As you do business, you will not strive against other business people.
Theory za business zinakuambia ni ushindani.
The business theories tell you it is a strive, it's a competition.
Lakini nadhani tunaweza kufanya zaidi ya kushindana.
But I think we can do more than strive and compete.
We can do production.
Tunaweza kutengeneza na
Quality production.
kuzalisha vitu vyenye ufanisi.
Sio ujanja ujanja.
And we're not cooking up our own divisive ways.
Ukipika chakula, unapika chakula kizuri.
When you cook food, you cook good food.
Na unahakikisha watu wanakula wanashiba.
And you make sure that people eat it and are satisfied.
Kama hakifai unakitupa.
If it's not worthy, you throw it away.
Maana hautapungukiwa na kitu.
Because you shall lack nothing.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ndio Biblia bwana.
This is the Bible.
Hii ndio Biblia.
This is the Bible.
Anasema mstari wa pili anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
He says, amongst the green pastures, he lays me.
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
He leads me beside quiet waters.
Umeona hiyo kitu?
Do you see that?
Mchungaji alihakikisha anawapeleka wanyama wake kwenye malisho ya majani mabichi
The shepherd made sure that he sent his flock to the green pastures
ili wale yale majani wafurahi, washibe.
So that they would feed on that pasture and marry and be satisfied.
Lakini pia alitakiwa awaongoze wakishashiba, awapeleke sehemu ya maji safi
But after they were satisfied, he had to lead them to a place of quiet waters, clean water, so that they would have a drink.
ili wapate kunywa. Ukifika Israeli
When you arrive in Israel, it's not like in Tanzania.
sio kama Tanzania. Tanzania mko na maji mengi, kila mahali maji.
We have so many sources of water in Tanzania. Everywhere you turn, it's water.
Lakini nchi ile ni nchi kavu.
But in that nation, it's a dry land.
Sehemu nyingi unakuta ni kavu, ni kavu, ni kavu, ni kavu.
Most places are parched. They are dry, dry, dry.
Vijito ni vichache sana.
There are very few streams of water.
Kwa hiyo wanapomaliza kula,
So once they're done eating,
anawaongoza kwenye maji.
he leads them to the waters.
Maji ya utulivu, maji safi, ili wanywe, washibe, waishi na wawe productive, wawe na uwezo wa kuzalisha.
Quiet waters, clean water, so that they may have a drink and that they will be filled and that they would live. So that waweze kuzalisha, they would be productive.
Hiyo ndio kazi ambayo mchungaji aliifanya.
That is the work that the shepherd did.
Na huyu Daudi anamuona Bwana akimfanyia mambo haya.
And David sees God doing these things for him.
Bwana akimpa majani mabichi.
God providing him green pastures.
Bwana hahitaji kukulisha majani makavu.
God does not need to give you dry pasture.
Bwana hana mpango wa kukupa maji machafu.
God does not plan to give you dirty water.
Unaweza ukampa makofi hapo tena.
Can you bring your claps to the Lord for that?
Bwana ana mpango wa kukulisha na kukunywesha vizuri
The Father has a plan to feed you and give you water
kimwili na kiroho.
in the spirit and in the physical body as well.
Bwana anakupatia kiwango cha kutosha.
The Lord gives you an amount that you need, enough amount.
Ukiangalia katika Wafilipi sura ya 4
When you look through Philippians chapter 4, verses 19, it says,
mstari wa 19 anaongea hivyo: na Mungu wangu atawajazeni
and my God will fill you
kila mnachokihitaji
all that you would ever need
kwa kadiri ya utajiri wake.
in accordance to his riches.
Mimi nadhani kabla sijaenda, hebu mpe Bwana makofi.
Put your hands together for the Lord before I wind this up.
Atawajazeni kila mnachokihitaji.
He will fill you with all that you desire.
Alafu unahitaji nini?
What do you need?
Angalia, anasema anakupatia kwa kadiri
He says he provides in accordance
ya utajiri wake.
to his riches.
Utajiri wake ni kiasi gani?
How wealthy is God, is his riches, are his riches.
Unaweza ukauhesabu utajiri wa Mungu?
Can you put it to a number?
Biblia inasema mbingu na nchi, malizia sehemu inayobaki, na vitu vyote vivijazavyo ni mali ya Bwana.
The Bible says the heavens and the earth they belong to the Lord. Yes. It's all belonging to the Lord. Amen. Amen. Amen.
Mmesahau.
Have we forgotten?
Wakati tunasoma miaka ya zamani tulifundishwa kuna mabepari
When we're studying in the old times, we're told that there were capitalists
na kuna makabaira.
and the working class.
Mabepari yanashikilia njia zote za uchumi.
The capitalists took a hold of every source of wealth.
Makabaira yanachukua ardhi.
They took over the land.
Alafu na mengine yanaitwa sijui makupe.
And there's another group.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Sikiliza, Mungu anasema mbingu na nchi na vitu vyote vijazavyo ni mali yake.
Listen. The Lord says, the heavens and the earth and everything that filleth it is his possession.
Hakuna cha bepari, hakuna cha kabaira.
There is no capitalist.
Tunajua kila mali ni ya Mungu, na huyo kabaira au bepari anayeshikilia mali, Bwana ataamrisha hiyo mali itakuja kwako.
There is no working class. Everything we know, it belongs to the Lord. And every capitalist that holds on to this wealth, the Father will take that wealth and give it to you.
Ni lazima kuelewa kanuni za Mungu.
You have to understand the principles of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Atawapa mnacho kihitaji kwa kadiri ya utajiri wake
He will give you all you need in accordance to the riches of his glory, in the riches of his glory, and in Christ Jesus.
katika utukufu na ndani ya Kristo. Umeona, kupitia Kristo.
You see that? It is through Christ.
Haya yanayosemwa
Everything that is being said is concerning the people, those people
yanawahusu wale watu walio ndani ya Kristo.
that are in Christ Jesus.
Kama we huna Kristo, haya hayakuhusu.
But if you do not have Christ, this does not concern you, sadly.
Au nimekosea jamani?
I wrong?
Si kila mtu anasoma. Hamjaweka pale, wawekee pale waone.
Kindly project the verses so that they can read through.
Hiyo ya Wafilipi 4:19.
The Philippians chapter 4, verse 19.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji
And my Lord will fill you all that you need
kwa kadiri ya utajiri wake.
in accordance to his riches.
Namba 1, katika utukufu
In glory, number one, in glory, number two,
na ndani ya Kristo Yesu.
in Christ Jesus.
Hivi vimefichwa ndani ya Kristo, ndugu zangu.
These are hidden within Christ.
Kwa hiyo Mungu ni mpaji wetu.
So God is our provider.
Na jambo la pili ambalo nataka tulielewe
And the second thing I want us to understand
kwamba unatakiwa umwamini Bwana
is that you should trust the Lord for your protection.
kwa ajili ya ulinzi wake. Anasema katika Zaburi 23 mstari wa 3 hadi 4,
When we read through Psalms 23, verses 3 through 4, the Bible says,
hunihuisha nafsi yangu
He refreshes my soul
na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
and leads me in the paths of righteousness for his name's sake.
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
Yes. Even when I pass through the valleys of the shadows of death,
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
I will fear no evil, for you are with me.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Your rod and your staff, they comfort me.
Mwandishi wa Zaburi anasema kuna wakati wa kupita
The author of Psalm says there is a time that you will go through,
katika bonde la uvuli wa mauti.
and you will have to go through the valley of the darkness, the shadows of darkness.
Katika nchi ya Israeli
In the country of Israel,
ni nchi ya milima na mabonde.
it is a nation filled with ups and downs, hills and valleys.
Kanisa letu linatupenda sana sisi wachungaji.
Church loves us as their pastors.
Mimi na Pastor Gertrude tulitumwa huko tukaenda kuangalia hiyo nchi ya milima na mabonde.
The church sent us with my wife to the nation of filled with hills and valleys.
Sijui unasikia nchi ya vilima vilima vya Efraimu, unapanda yani mpaka unasikia kuchoka, yani nguvu zinaisha. Tunashikana mikono na mwenzangu tunapanda kwa uchovu kwa sababu ni milima milima.
We were sent to that hilly country in the hills of Ephraim. You go there, you get tired, and where you have to hold your friend.
Na kwa kuteremka tena unateremka hivyo hivyo.
And even as you go down the hill, you walk the same way.
Hata pale mlima wa Mizeituni pale, tulikuwa pale mlima wa Mizeituni kuna hoteli nzuri. Nakumbuka kuna rabi mmoja alikuwa anateremka akaporomoka kwa sababu pana mteremko akadondoka. Unakumbuka ule?
Oh, I remember at a place, the olives there, when we go, it's a steep slope. I remember a rabbi actually fell because of the steepness of the slope in that place.
Ni milima na mabonde. Sasa kule mabondeni
It's hills and valleys. Now in the valleys,
utakuta sehemu zingine zina maji.
you will find areas with streams of water.
Na huko ndio kunaota vichaka.
That's where bushes sprout. Those are the areas for the sprouting of bushes.
Sasa katika vichaka wanajificha wanyama wakali.
Now, hidden in those bushes were fierce animals.
Sasa katika hilo bonde ambalo wanapita wakati wakienda kutafuta malisho kuna hatari.
Now, as they go through that valley, there's a lot of danger.
Mchungaji ilikuwa ni wajibu wake kupambana na wale wanyama wakali.
It was the shepherd's responsibility to fight, to handle those fierce animals.
Hivyo alikuwa na silaha za kwenda nazo.
So he had weapons that he would carry.
Alikuwa na silaha ya masafa marefu.
He had
Silaha ya masafa marefu. Ehe. Wewe ulisema unahubiri Kiingereza. Haya.
Wow, he had great weapons. I am so sorry.
A weapon to
To throw afar off. Oh, yes.
yes.
Weapons that he would use to throw stuff afar off.
Alikuwa na hiyo ilikuwa ni ile kombeo.
That was a slingshot.
Kwa hiyo anakuwa na hiyo, anaweza akapiga mbali akiweko mnyama kule mbali.
And he would have that and throw a stone so far where the animal was.
Lakini alikuwa na silaha zingine anakaa nazo mkononi,
But he also had other weapons that he would hold in his hand.
ambazo ni lungu.
And that was
Lungu linakuwa na likichwa hivi zito kwamba akishika huko akipiga atampasua pasua yule adui.
yeah. Yes, so these are instruments that, I've forgotten the word, I am so sorry.
A club, eh?
A club, yes, a club that they carry.
Oh, yeah.
Yes.
Lakini pia alikuwa na fimbo nyingine
But then they would also have another staff, a longer one,
ndefu alafu imepinda kichwani hivi.
and it's carved at the end.
Hiyo kazi yake ni kama mnyama akitumbukia kwenye shimo
The work of that is that if an animal fell into a hole,
atatumia hiyo kumshikia humu kwenye kwapa,
they would use that carved end to pull out that animal.
alafu anamvuta yule mnyama.
Yes, and then they pull it out.
Na kila mnyama alikuwa salama akiwepo mchungaji.
And every animal was safe if the shepherd was around.
Na Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema.
And Jesus says, I am the good shepherd.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hakuna mnyama, hakuna kondoo wa kupotea wala kuangamia
There is no sheep that will get lost or be harmed if you're under Jesus Christ.
kama ukiwa chini ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wanyama hawa walikuwa salama chini ya mchungaji.
These animals were safe under their shepherd.
Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, nikipita katika bonde la uvuli wa mauti
David says, the Lord is my shepherd. When I go through the valley of the shadow of darkness, I will fear no evil,
sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe uko pamoja nami,
because you are with me.
na gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Your rod and your staff, they comfort me.
Unaona, Mungu yuko pamoja naye
You see, the Lord is with him,
na ana silaha za kumwokolea.
and he has weapons that he would rescue him with.
Mungu aliwaambia wana wa Israeli katika Isaya 43 mstari wa kwanza na wa pili.
The Lord told the Israelites from Isaiah 43 verses 1 through 2.
Isaya 43.
Isaiah 43.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana mimi nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
The Lord, yes.
Mstari wa pili, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Amen, amen.
You want to read that in English? Read it.
Okay. Isaiah 43 verses 1 through 2, it says, but now, oh, okay.
Read it too. Verse 2.
Verse 2, it says, when you pass through the waters, I will be with you.
I will be with you.
Nitakuwa na wewe. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned, and the flames will not set you ablaze.
Kwa Mungu anaahidi kuwa na wewe, kuwa na watu wake.
So God promises to be with you, his people.
Haijalishi unapita katika mazingira ya namna gani,
It does not matter what circumstances you're going through.
yeye yuko anakuongoza kukupeleka katika majani mabichi,
He is there leading you, guiding you to the green pastures.
anakupeleka kwenye maji ya utulivu.
He leads you to the quiet waters.
Njia inaweza kuwa mbaya,
The road may be bad,
lakini utafika unakokwenda, kwa sababu yeye yuko nawe na silaha za kutosha kukulinda.
but you will arrive where you're going to. For he is with you. He has enough weapons to protect you.
Huyu Daudi anasema, na gongo lako na fimbo yako vyanifariji, vinanipa faraja.
David says, your rod and your staff, they comfort me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna mtu fulani anaogopa hapa?
Is there any amongst us who is fearful?
Kuna mtu fulani ana hofu na mashaka?
Is there anyone amongst us scared
Kuna mtu fulani anaona labda maisha yake ndo yamefikia ukingoni mwisho mwisho?
who feels that their life has come to an end?
Kuna mtu fulani anatishwa na watu fulani?
Who is bothered by other people?
Niko hapa kukuambia
I am here to tell you,
Bwana ndiye mchungaji wako,
the Lord is your shepherd.
hautapungukiwa na kitu.
You will lack nothing.
Kama mazingira yanaonekana ni ya mabonde na vitisho,
If your environment seems like it's all hills and scary, the Lord is with you,
Bwana yuko pamoja nawe, na gongo lake na fimbo yake viwe faraja kwako.
and let his rod and staff be your comfort.
Jambo la tatu la mwisho nasema, mwamini Bwana atakupandisha zaidi.
And the third last thing, trust the Lord to give you greater promotion.
Mwamini Bwana atakupandisha zaidi.
Trust the Lord for greater promotion.
Waandaa meza mbele yangu
You prepare a table before me
machoni pa watesi wangu.
in the presence of my enemies.
Nani anayeandaa meza jamani?
Who prepares this table?
Mungu anaandaa meza
God prepares a table
machoni pa watesi wako.
in the presence of your enemies.
Wale watu wanaoshindana, au usipate shida, meza imeandaliwa kwa ajili yako.
Those people who are fighting against you, don't worry about them. A table is prepared for you.
Umenipaka mafuta kichwani pangu
You've anointed my head with oil,
na kikombe changu kinafanya nini?
and my cup overflows.
Kikombe changu kinafurika.
My cup overflows.
Unaelewa maana ya kikombe kufurika?
Do you understand when it says my cup overflows?
Maana yake ni kwamba Bwana anakuinua zaidi na zaidi.
It means that God is lifting you higher and higher.
Baraka zake zinamwagika zaidi na zaidi.
His blessings are pouring down more and more.
Mahali fulani amesema, mkanijaribu muone kama sitawamwagia baraka Alafu mkose hata mahali pa kuweka.
A place in the Bible says, test me, try me in this way, and see if I will not open the heavens to fill you in abundance, in overflow.
Mungu ana uwezo wa kutunyanyua na kutubariki katika baraka zote alizozipanga kutubariki nazo.
God is able to bless us and lift us up in all the blessings he's planned.
kwa kiwango kisichoweza kupimika.
In unfathomable limits and levels.
Wale wanaokushushashusha wanakuona pengine wao ni wakubwa zako wa kazi,
Those who look down on you and think that they're your superiors and they treat you badly.
wanakuonea onea, wewe wasubiri tu, waambie Bwana ndiye mchungaji wangu.
Just wait on them and tell them the Lord is my shepherd.
Siku nyingine watatoa ripoti kwako, wewe ndio utakuwa bosi wao.
Someday they will have to report to you as their boss.
Hivi vyote vinawezekana na tumeviona.
This is possible and we've seen these things.
Mimi nimekuwa pastor miaka karibu 37.
I've been a pastor for almost 37 years.
Na nimeona wale watu ambao pengine mliwaona hawa nao vipi, kumbe hao ndio baadaye unawapigia
And I have seen these people that you looked at lowly and somehow, some way they're risen.
Ninapomaliza,
As I wind up,
anasema kwamba nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
he says that I will remain in the house of the Lord forever.
Hiyo ni promotion.
That is,
Kuna maisha hapa duniani,
we have life here on earth,
lakini kuna maisha ya mbinguni.
but we have life in heaven.
Maana huwezi kukaa hapa duniani milele.
Because you cannot dwell in this earth forever.
Nani atakaa hapa duniani milele?
Who will live here forever?
Kwa hiyo promotion kubwa ni ile kwamba utakaa katika uwepo wa Bwana siku zote.
So the greatest lifting is that you will remain in the presence of the Lord forever.
Na hiyo ndio tunayoisubiri sasa.
And that is what we await now.
Na Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na nini? Na uzima.
And Jesus says, I am the way, the truth, and the light.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Nobody goes to the Father except through me.
Kama huna Yesu, haya yote tunayosema sio ya kwako.
If you do not have Jesus, all we've spoken of here is not yours.
Nilisoma mstari ule wa kumalizia Yohana 10:14 hadi 15.
I read through the closing scripture, John 10:4 through 5.
Tusome huo mstari. Mimi ndimi mchungaji mwema,
I am a good shepherd,
nao walio wangu nawajua,
and those that are mine, I know them.
nao walio wangu wananijua mimi.
And those that are mine know me.
Sikiliza hapa, Yesu anawajua walio wake.
Jesus knows his people.
Hebu kila mtu angalie kushoto na kulia.
Kindly, everyone, turn to your left and right.
Peleka macho mpaka mbali unakoweza kufikisha.
Take your sight to the farthest limits.
Unamjua nani anayeenda mbinguni hapo?
Do you know of anyone who is going to heaven?
Unamjua nani anayeenda jehanamu hapo?
Do you know specifically someone who is going to go to hell?
Hebu geukeni, mgeukiane jamani, muangaliane hapo.
Please turn around, turn and look around to your friends.
Bana we. Maana Yesu alisema anapokuja
Because Jesus says when he comes, he will come to divide us.
atakuja kututenganisha kondoo na mbuzi.
The sheep from the goat.
Unajua kondoo na mbuzi wanafanana fanana.
You know, these two, they look alike.
Haya, mwambie jirani yako, naamini wewe sio mbuzi.
Now tell your neighbor, I believe you're not the goat.
Haleluya.
Amen.
Sasa wale ambao wanataka kumpokea Yesu jioni ya leo, wanataka kumpa Yesu maisha yao, inua mikono.
Now those that want to receive Christ this evening, they want to give their life to Christ.
Nataka kusali ili uingie mwaka mwingine ukiwa mpya.
Kindly raise your hand.
Inuka juu.
You want to enter a new year when you're whole new.
Anayetaka kumpokea Yesu au njia yako haikuwa vizuri, unasema mimi nataka nimalize vizuri na Bwana. Wewe simama pale ulipo, nisali sala hii kwa ajili yako.
You said, I want to wind up my year and start this year with God.
Simama juu, wewe simama juu sana.
Kindly stand. Kindly stand.
Yuko wapi? Wewe simama sana, wewe simama.
Where are you?
Nani mwingine?
Glory to God. Do not feel shy.
Simama, inua mikono juu sana, inua.
Kindly stand.
Inua.
Amen. Hallelujah.
Basi wale wote ambao muinuke juu na mimi nasali. Tukimaliza tu hapa mtamuona baadaye mchungaji Mwende atawasaidia.
All those that have with that desire will pray for you.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wote walioinua mikono kusema wanataka kutengeneza maisha yao, wakufuate wewe, wakutumikie wewe. Tunawabariki na kuwakabidhi mikononi mwako. Walinde, watunze, waingize katika kundi lako. Asiweko hata mmoja wa kupotea, bali waingizwe katika kundi la watu wako. Tunawabariki, tunawaombea katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea mkutano mzima wote ulioko mahali hapa. Kila mmoja wetu apokee baraka zako kutoka kwako wewe, mchungaji mwema, uliye mchungaji mkuu ambaye umeahidi kutubariki kwa baraka nyingi, kutupatia mahitaji, kutulinda na kutuinua juu zaidi na zaidi. Tunaomba yote haya tunapoingia katika mwaka mpya yakawe ya kwetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu wote tuseme amen.